Hayo yamebainishwa jijini Dodoma na msemaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Joseph Mwasabeja wakati akitoa taarifa ya mwaka 2020 kuanzia Januari hadi Disemba. Mwasabeja amebainisha jeshi hilo limefanya uokozi maeneo mbalimbali zikiwemo ajali za barabarani na kwenye mafuriko kama anavyoeleza.
Pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweza kufanya maokozi 845. Haya ni matukio ya maokozi 845 ambayo maokozi yanafanyika katika inaweza ikawa ni kwenye mafuriko, barabarani, mabwawa, visima, na hivi karibuni mmeweza kushuhudia mambo kama haya yakijitokeza. Katika matukio ya maokozi 845 ambayo yaliweza kusababisha vifo 495. Katika vifo 495 wanaume pekee ni 402 na wanawake ni 93. Ukijumlisha hapo unaipata ile 495 ambayo ndio vifo vilivyoweza kusababishwa.
Hata hivyo, Mwasabeja amezungumzia kuhusu mikakati ya jeshi hilo katika kusaidia wananchi.
Mikakati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuliendea hili ni nini? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hivi karibuni limeingia makubaliano na chama cha Scout Tanzania. Kuingia makubaliano yale ni kwa maana kwamba wale scout watafundishwa na namna ya kutoa elimu bora na kufundishwa na Jeshi la Zimamoto, na then watakwenda kufundisha kwenye mashule, ili lengo kubwa ikiwa ni kukabiliana na kuwapa awareness wa wanafunzi wengi. Kwa uchache wetu sisi tukichanganyikana na chama cha Scout, tuna imani shule zote tutazifikia na shule zote zitapata elimu.